Sana TV.
Ndugu zangu Waislamu, naihusia kwanza nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu, ukweli wa kumwogopa Mungu nijalie mimi na ndugu zangu hawa tuwe katika watu wenye kukuogopa, ukweli wa kuogopa. Na katika kuogopa huko Mwenyezi Mungu asema katika Quran Surati al-Baqara aya 281 asema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu, mtarejeshwa msimamishwe mbele yake. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi kile ilichokitenda. Wahum la yudhlamun, na Mola wako hatomdhulumu yoyote. Ataambiwa mwenye ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe maandiko ya kitabu chako, matendo uliyatenda, yatosha nafsi yako kuwa shahidi juu yako leo kukusimamia kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, hili ni neno twalisema, limekuwa kama wimbo, twalirudia. Mwogope Mungu, mwogope Mungu, tumche Mungu, tumche Mungu. Wasemao na wasikilizao hakuna anayefikia katika kiwango kinachokusudiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tubadilike. Ilam ya akhi almuslim anna man tala intidharuhu fi dunya lilmauti lishiddati muqasatihi lisabri ani shahawat fa innahu yaksuru intidharuhu fi dhalika yaumul adhim. Naomba ujue kuna kitu ambacho tukikitenda kitatulipa. Mungu katika hiyo siku alisema taqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopani siku ambayo Mungu mtarejeshwa kwake. Yeye mwenyewe kaisifia siku hiyo akasema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku hiyo itakuwa ni siku ndefu sana, urefu wake ni sawa sana miaka 50,000. Siku moja, yani mchana mmoja utakuwa na urefu wa miaka 50,000, na hakuna mtu atakayekuwa na kiti siku hiyo cha kuambia bana ngoja wewe ukae, hamna siku hiyo, wala hutoambia kaa chini. Miaka 50,000 utakuwa umesimama wima kwenye jua kali kuliko jua lolote ambalo limewahi kutokea katika dunia. Ingekuwa kisimamo chako ni cha masaa matatu au mchana mmoja tuseme, bado tungesifia ni mrefu. Na lau kama ingeambiwa kisimamo hicho wiki nzima usimama, bado kingekuwa ni kirefu sana, lakini si mwezi, si wiki, si mwaka, wala si miaka 100 ya kusimama wewe katika kisimamo hicho. Miaka 100 kidushu sana, wala si mwaka 1000, miaka 50,000 tangu mtume aondoke mpaka leo miaka 1400 na ushei. Kisimamo hicho kikoje? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ingiani woga, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mungu. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'udun, siku ambayo urefu wake utakuwa ni miaka 50,000 kwa hesabu zetu za kidunia.
Hapa duniani. Siku hizo zitakuwa ni nzito sana. Lakini ndugu yangu, kama jambo hilo litakutisha, na katika mambo ya kutisha sana, watasimama watu katika kisimamo hicho wakiisubiri siku hiyo ya hukumu, na wengineo wako wale ambao wanajua kwa hivi jinsi ilivyo, mimi ni mtu wa motoni, lakini watafikia kumtaka Mwenyezi Mungu asimamishe hukumu, potelea mbali na isimame hiyo siku na hukumu ipitishwe, nende huko motoni. Kwa ugumu wa kisimamo hicho, umekiandalia nini? Mimi na wewe tumeandaa nini? Mimi na wewe tumeandaa nini? Siku hiyo ndivyo ilivyo. Lakini siri itakayokusaidia katika siku hilo ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema, amemwambia mtume wake na mtume wake akatuambia sisi, hiyo siku ambayo itakuwa ni ndefu kuliko kawaida. Tunasema katika kalenda hiyo ya Gregory tuambia kwamba mpaka leo miaka 2020 na ngapi bado haijafikia hata robo ya siku ya Kiyama urefu wake, tangu huyo aitwaye Isa anavyoambiwa kama kweli kwamba kaondoka, mpaka leo bado. Utawezaje kusimama? Utawezaje kusimama? Lakini msikilize Mtume, na hii ndio itakuwa ndio hotuba yetu ya kukupa ujanja ya kuweza kuiweza siku hiyo. Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu anasema, walladhi nafsi biyadihi innahu la yukhaffafu ala almu'mini. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innahu la yukhaffafu ala almu'min, hakika siku hiyo hukhafifishwa kwa mu'min, hatta yakuna akhaffa alayhi, mpaka siku hiyo itakuwa ni fupi mno kwake, min salati maktuba, kuliko swala ya faradhi anayoiswali. Kama vile utakavyoswali swala aljumaa hapa, ndio itakuwa ufupi huo. Yusalliha fi dunya, kama zile swala unayoiswali duniani iliyokuwa fupi. Faman tala intidharuhu fi dunya lilmauti lishiddati muqasatihi lisabri ani shahawati fa innahu yaksuru intidharuhu fi dhalika alyawmi khasa. Yule ambaye ataamua abebe machungu kwa muda mrefu ya kujizuia na kutenda madhambi na kujizuilia na tamaa za nafsi yake, akawajizuia ukweli wa kujizuia, basi mtu kama huyo muda wake ndio utakaokuwa mfupi katika sura hiyo tuliyosema. Ama yule ambaye kwa bahati mbaya kaamua hawezi kuvumilia maasi, ni lazima ayavae, huyo ataondolewa katika kundi hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu na tukazane, tuwe makini sana ili tuhakikishe kwamba tunasifika katika sifa za uumini, ili siku hiyo tuwe katika hilo kundi ambalo litakaopata wepesi. Na ukweli wa mambo, tofauti ya siku hiyo kuwa na urefu wa miaka 50,000 kwa asiyekuwa muumini mchaji, halafu hiyo hiyo siku ambayo ni ndefu hivyo ikawa ni fupi kwa mu'min kiasi cha kuswali swala ya faradhi. Hili linalazimisha jambo, inatakiwa basi utofauti huo uanze kuuvaa wewe katika maisha yako ya hapa duniani, ukiangaliwa wewe na yule ambaye Mwenyezi Mungu siku hiyo atafanya usiku wake mrefu, urefu na ufupi huo uonekane katika tabia zako na kushabiana naye. Ukifanana naye katika matendo yake, katika sera zake za maisha, wewe hutopata utofauti huo siku ya Kiyama.
Ili upate utofauti huo wa kufupishiwa wewe, ni lazima hapa hapa duniani muda wako uonekane, wewe mwenyewe uonekane tofauti kabisa na wale walioandikiwa kuja kupata siku ndefu siku ya Kiyama. Yaani lazima uwe mzuri wa tabia njema, mtu ambaye uyatendayo si yale yatendwayo na wao, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema akiwaonya waumini ambao wameshindwa kuwa na sifa hizo, akasema kwamba alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alayhimul amadu fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Yani Mungu anemzungumzia muumini huyu ni muumini ambaye anayemweleza hapa hivi, haijafika wakati kwenu nyinyi mlioamini, mliodai kwamba ni waumini, mioyo yenu iingie woga wa kuogopa siku hiyo nzito, wa kuogopa hasira za Mungu zilizokuwa kali, zikawa zile woga wenu ukawafanya wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim, ule woga ukakubadilisha ukawa hufanani hata kidogo na wale waliopewa kitabu kabla yenu, ambao walipopewa kitabu wakaishi nacho kwa muda mrefu, wakakiona kama gazeti. Fatala alaihimul amadu wakasat qulubuhum, baadaye mioyo yao ikawa misusuavu migumu, hawaogopi kitu, kazi yao ni kuyavaa maasi. Hivi haijafika wakati huo ukawa tofauti nao bado tu? Akidanganya na wewe wadanganya, akikaa bila kuswali na wewe wakaa hivyo hivyo, akiiba na wewe waiba, akienda kuzini na wewe pia wazini. Wakati mwingine mwanyang'anyana huyo bibi huyo anaotingisha mtaa wenu, na wewe pia wasema huna mimi naye huyo. Wewe kama unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini ukawa miongoni mwa hao ambao wamefanana kabisa na wale ambao wasiomwamini Mungu, wewe hutopata nafasi hiyo ya kuweza kupata wepesi wa miaka 50,000 kufupishwa ikawa sawasawa na dakika 5 za kuswali swala ya faradhi. Na haya siyasemi mimi mwenyewe kwa kuzua, bali nayasema kwa ushahidi wa aya na mafundisho ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, laisa bi amaniyikum wala amani ahli alkitabi man yamal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Anasema si kwa kutaka kwenu nyinyi waumini, wala kutaka kwa wale waliopewa kitabu kabla yenu, kama wenyewe wanavyodai wataingia peponi kiubwete tu bila tabu. Si kwa kutaka kwenu wala kutaka kwao wao, man yamal su'an yujza bih, mwenye kutenda baya atalipwa baya lake. Wala Mungu hatakuwa na upendeleo wa kusema kwamba huyu alikuwa anaingia msikitini, huyu alikuwa na sijda. Ukitaka ufute, futa kwa toba. Ukitaka kweli, tuna nafasi nzuri, na hiyo hatukupewa sisi tu, hata makafiri wamepewa. Akitaka mtu yoyote anafuta dhambi zake zote kwa toba, lakini ukienda na mzigo wako lazima ukalipwe, utakwenda kuwekwa kwenye mizani. Amma man thaqulat mawazinu, hii ni aya ambayo inaonyesha ya maneno haya ni kwa mu'min. Amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radhiya, ama yule ambaye matendo yake mema atakuwa mazito zaidi kuliko mabaya yake, basi huyo ataingia katika maisha yaliyoridhiwa moja kwa moja. Amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani za matendo yake mema atakuwa machechefu, machache, mabaya ndio makubwa. Fa ummuhu hawiya, basi mama yake huyo ni hawiya. Fa wama adraka ma hiya, Na kipi kitakujuza hiyo hawiya ikoje? Narun hamia, ni moyo, ni moto wakao sana. Mtume Muhammad akaifafanua hii hadithi akasema, akatupa mfano kwamba kama sasa hivi si tuliopo hapa roho yako ikatoka, labda tuseme si tulio kwenye baraza, tunajua kabisa kwamba Mufti Hemed bin Juma bin Hemed ametangulia, amefariki, twamjua, Allahu yarhamu, amweke mahala pema. Basi siku alipoondoka Mufti Isa Shaaban Simba, alipokuja kuondoka katika maisha, alipokwenda kule, tukadirie wote wamekwenda peponi, tukadirie wote wako peponi, biidhnillah, Mungu aweke peponi. Haya, wako kule wanaulizana. Mtume akitafsiri aya hii anasema atauliza yule maiti atapoingia kule, anaulizwa na wenzake wale watu, kwa sababu ataweka iliyin, atakwenda iliyin, walikuwa watu wema baada ya roho yake kutoka, basi watakuwa wanamuuliza mambo ya duniani, na wao wana shauku na huyo mtu kuliko sisi. Mtu akitoka Maka vile tumngojeavyo kumuuliza, ataanza kuuliza juu ya watu walioko huku duniani, ehe, vipi huko? Ah, mambo yanakwenda vizuri. Haya, nani yupo? Atajibiwa huyu kwa hivi. Atauliza haya, huyo Chizenga yupo? Ataambia yupo, yupo. Hivyo hivyo, aumwa sijui nani. Atajibu mwishowe, atakuja ulizia juu ya mtu ambaye ni mu'min, wakiswali naye, wakiwa naye ndani ya baraza mfano, au katika mji wanaoishi. Je, fulani naye? Watashtuka wale waliotangulia kufa. Ah, mbona watuuliza mtu ambaye alikushatangulia? Huyu mbona alikushatangulia muda mrefu, kanitangulia mimi kwa miaka. Hapo watu wote waliomo pale katika iliyin hapo watapiga kelele, oh maskini, khulifa ila ummihi alhawiya fabisatil ummu wabisatil murabbiya. Maskini kishapelekwa kwa mamie hawia huyo. Si ubaya wa mama huo na subao mlezi, aungua sasa hivi ni kuungua mpaka kiama kinasimama, alafu ukisimama pale una miaka 50. Ni kitu gani? Nani katuroga mpaka hatuogopi wala hatutizingishiki kwa namna yote? Mungu tusaidie, tushike mkono, madamu wewe ndio uliotuafikisha kuyasema maneno haya katika siku tukufu kama hii. Ati nufusana taqwaha, zipe hizi nafsi yetu uoga wake. Wazakiha, Mungu naomba kwa huruma yako, kwa mapenzi yako, safisha nyoyo zetu. Innaka khairu man zakkaha, hakika wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi. Wa innaka waliyuha wa maulaha, na ndio mpenzi wa nyoyo hizi na mlezi wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, nieleze kitu kimoja. Tuko katika zama ambazo ukizidi sana kutaja moto wa jahannama, kutaja uzito wa siku ya Kiyama, eti kuna watu wataona hana mawaidha mengine huyu. La, ndivyo Qurani yenyewe ilivyo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kila dakika anakitaja, na sisi mimbari hizi ziko hapa kwa ajili ya kutaja yale aliyosema Mungu. Wakati ninakuja kutaka kutoa khutba hapa, nikasikia nikakuta aya za somo hapa, nikaona zote ni za siku ya Kiyama, inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawaiba atraba, zenda hivyo hivyo mpaka kamaliza msomi wa mwisho, yama yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu ya laitani kuntu turaba.
Siku mwanadamu atakapoangalia mambo yale aliyotendwa na mikono wake, akapiga kelele na kusema ya laitani kuntu turaba, ele ingekuwa udongo. Ndugu zangu, kilichobadilika dini ni ile ile, ila siku hizi mioyo haiogopi. Tutoe mfano kidogo wa wenzetu waliokuwa wako zama za nyuma, walivyokuwa wakitajiwa aya walalamika, na namna gani walivyokuwa wakipokea ushindo wa Qur'ani, mpaka unaipata ile picha, wala anna qur'anan suyirat bihi aljibalu au quttiat bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jamia. Unaona kweli Qur'ani ndivyo ilivyokuwa. Walikuwa wakitajiwa mambo kama hayo wasikitika sana. Imepokewa kwamba Ibn Simak mara moja alimtembelea Salihul Murri akasema, arini ba'dha ajaiba ibadika, naomba unionyeshe baadhi ya maajabu ya wafuasi wako. Akamwambia sawa, twende. Fadhahaba bihi ila rajulin fi ba'dhi al-ahya, akaenda naye mpaka katika baadhi ya miji. Fi khussi lahu, akiwa yuko mwenyewe ana katika kijumba chake kilichofanywa kutengenezwa kwa makuti. Fastadhanahu alayhi fadakhalna, akamwomba aingie ndani, akamkubalia. Fa idha rajulun ya'mal khusan, akamkuta kwamba yuatengeneza makuti, msusi asuka, yani kama vile mtu mwenye kusuka kuti hivi ama kitu kama hivyo. Faqara'tu, alipoingia la kwanza aliloanza akasoma aya, lakini aya alizosoma ni hizi zifuatazo: idhil aghlalu fi anaqihim wassalasilu yushabun fil hamima thumma fin nari yusjarun. Surati Ghafir aya 71 na 72. Ilivyosomwa aya hiyo, aya ambayo yaeleza siku ambayo na pindi kongwa zitapokuwa katika shingo za hao watu na minyororo wakiwa wanabururwa kwenda katika moto wa Jahannama, kisha watupwe katika huo moto kuunguzwa. Yule mtu aliposikia aya ile, pale pale alipatwa na shock. Fashahika rajulu, akapiga ukelele yule bwana. Faidha huwa kad yabisa maghshiyan alayhi, mara punde akadondoka chini na akakauka. Wakafanya hadithi hiyo, wakatoka wakenda kwa mwingine. Walipofika kwake, wadakhalu, wakaingia. Waliomba ruhusa kwanza. Walipoomba ruhusa, akajibiwa, kama mtatushughulisha na kumkumbuka Mungu msiingie, lakini kama mtatukumbusha Mungu karibuni. Walipoingia nani? Akasema Salih Murri, akasoma aya waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na yule atemwogopa, waliman khafa maqama rabbihi, yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake atakuwa na pepo mbili. Ilipotajwa ile kusimamishwa mbele ya Mola wake, yule mtu akapiga ukelele, akadondoka chini, damu zikaanza kumtoka puani, masikioni, akawaogelea kwenye damu yake yeye mwenyewe. Wakafanya hivyo kwa watu karibia saba. Baada ya kwenda kwa watu waliokuwa saba, kila ikiingia ikisomwa aya inayoeleza kiyama kitakuwaje, yuadondoka na kuzimia. Baadaye wakakaa siku ya pili, wakaambiwa watatu wamekufa moja kwa moja, wengine walizimia, afya yao ndio ikarudi baadaye. Kwa hiyo si kinatusumbua ndugu zangu, ni kwa sababu kasatil qulubu, wa idha kasatil qulubu lan tanfa'uhu almau'idha kal ardu in sabikhat la tanfa'uhu almatar. Ardhi imekuwa kambo ya mioyo yetu, haiogopi, haitingishiki. Lakini kiyama ni kweli kitakuwepo, na minyororo hiyo itakuwepo, na hatuna cha kuweza kutuokoa ila woga, kwa sababu woga ndio utakotufanya si wenyewe tujilinde na kujiweka sawa, tujiepushe na kila tabia mbaya, na tutakuwa wazuri tu, tunataka hatutaki, tukiwa tuna yakini ni kitu gani tunachokwenda kukutana nacho. Hili ni jambo ambalo Lafanana kusemwa kwa sababu Mungu hakulisema mara moja, kalisemea mara kadhaa akilirudia. Hata ukiangalia katika ile sura, yani kila akisema neno yaweka akukumbusha kiyama. Sasa nani mwenye hekima zaidi kuliko Mungu? Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Hapa zungumzia biashara, ole wao wale wenye kufifiliza vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale pale wanapojipimia kutoka kwa watu wakamilisha vipimo. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wakiwapimia wao kwa kibaba ama kwa kilo, kwa namna yoyote wanawapunja. Mungu asema nini baada hapo? Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi hawajui hawa watu kwamba watakuja fufuliwa? Liyaumin adhim, kwa ajili ya siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakaposimamishwa mbele ya Mungu. Lau tutataka tuhesabu kataja Mwenyezi Mungu mara ngapi moto wa Jahannam katika Qur'ani, mara ngapi, tutaona ni mara nyingi sana. Na kama tutafika zama zikafikia zione kwamba kutaja habari kama hizi eti sio sawa, bali zitajwe hadithi na mazungumzo ambayo yanachekesha, basi ujue kwamba hao watu wameiacha dini na wamechomoka. Kama yamruku sahmu minar ramia, kama vile mshale unavouacha upinde unapoatiliwa, na hao hawataona utukufu wa Mungu wala hana. Kwa sababu wanasema hudal lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu anasema Qur'an mwongozo kwa wale wenye oga. Anasema jana qad faza almuttaqun, wameogopa wale wenye oga na kuogopa sana. Sasa ni vizuri we mwenyewe ujitengeneze, ujiweke sawa, uhakikishe kwamba woga wako haurudi nyuma. Ahzanu qalbi la tazul hatta ubashara bilqabul wa ara kitabi bilyamin wa taqiru aini birrasul. Uwe katika yule mtu ambaye anasema huzuni na hofu ya moyo wangu haitofisha milele mpaka pale nitakapobashiriwa kwamba nimepona na huo moto, na nione kitabu changu napewa mkono wa kulia, na nafsi yangu itulizane kwa kwenda kukaa pembezoni mwa Mtume. Mtume Muhammad ambaye ndio kipenzi chetu, Mtume Muhammad ambaye kafanya juhudi kubwa kufikisha dini hii hadi kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutaka tumswalie katika swala tukiswali, katika khutba tukitoa khutba, katika jambo lolote tutakalofanya lazima tumtaje mtume wetu Muhammad, kipenzi chetu, ambaye hata huko alivyo sasa hivi atuombea sisi. Yale matendo yetu anayowekwa pake anaangalia, alafu anaomba dua Mungu atuongoze. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuamrisha pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ahmad salatan tunjina biha jamil ahwal wal afat wa tutahhiruna biha min jami sayyiat wa taqdi lana biha jami al hajat wa tarfa'una biha ala darajat wa tuballighuna bi aqsa al ghayat min al khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin al mahdiyyin min ba'di amir al mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن باقي الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. Mwenyezi Mungu tunakuomba ushike nafsi zetu hizi uziongoze katika njia iliyonyooka. Ati nufusana taqwaha, zipe nafsi zetu uchaji wake. Wazakiha, na zitakashe wewe. Anta khairu man zakaha, ni wewe ndio mbora kuweza kutakasha nafsi. Wa innaka waliyuha maulaha, na wewe ndio mlezi wa nafsi hizi na mpenzi wake. Usiziache zikaingia motoni ya Rabbi. Omba omba wako tumenyosha mikono, naomba utupe ya Rabbal alamin. Na kuomba Mwenyezi Mungu uisimamie nchi yetu ya Tanzania. Hili Mungu ni muhimu. Twalisema hivi kwa sababu tushayaona katika nchi za wenzetu namna gani ambavyo amani ilivyoondoka, namna gani hizo nchi zimekuwa katika tabu.
Mwenyezi Mungu tukuomba idumishe amani ya Tanzania na salama ya Tanzania. Na naomba Mwenyezi Mungu, la takilna ila anfusina, naomba usitutegemeze katika nafsi zetu katika kuvilinda hivyo. Tarfata aini, kupepesa kwa jiko cho, au akalla min dhalika, au muda mfupi kuliko huo, bali muda wote uilinde wewe nchi yetu. Naomba Mwenyezi Mungu mpe nguvu na uwezo na ulinzi na msaada Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mlinde, msaidie, muonyeshe haki katika vazi lake la haki na mruzuku kuifuata, na muonyeshe batil katika vazi lake la batil na mruzuku kuepuka. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa dua hii Mfalme Muhammad Sadis, mjenzi wa jengo hili kubwa tukufu ambalo tuko ndani yake sasa hivi, na yeye kila nililoliomba naye Mwenyezi Mungu mjalie, bila ya Rabbal Alamin kusahau dini yetu, kiongozi wetu wa dini Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, ambaye yeye ndio ataulizwa kuhusu sisi wote juu ya dini ilivyokwenda. Mwenyezi Mungu anahitaji dua, na kwamba Mwenyezi Mungu msaidie, muonyeshe haki katika vazi lake la haki na umruzuku ifata, muonyeshe batil katika vazi la batil na kijua umruzuku kuepuka. Ya akramal akramin, mpe hikma, mpe ulinzi kutoka kwako, mpe msaada kwa kutoka kwako, kwani wewe hushusha mishahada yako kwa viumbe wako pale tunapokuomba. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila alhaqqi wa ila tariqikal mustaqim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.